Watu wengi hapa duniani wanatamani kufanya biashara waweze kupata mafanikio. Sasa futa machozi kwa misukosuko na tabu za upo kwa matatizo ya nyota, ndoto za ajabu, miguu kuwaka moto, vifungo, maumivu ya mgongo na kiuno, matatizo ya hedhi, mwili kufa ganzi, shida ya uzazi, unapata pesa hazikai au unalima hupati mafanikio. Sasa tupo hapa ulipo, njoo tukusaidie. Pia kuna kijiti heshima ya ndoa kinachoweza kuondoa migogoro kwenye ndoa yako. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0659 19 27 77 ama 0769 55 84 19. Mmea wa Afrika, ponyo la shida zako.
Ya, mtazamaji unaniangalia, mimi naitwa Mjukuu wa Babu na mimi ni mtabiri wa matatizo mbalimbali ya binadamu hapa duniani. Na mara nyingi sana ni kwamba nimekuwa nikizungumzia vitu vingi sana vya msingi ambavyo nasema ni matatizo kwenye maisha ya mwanadamu. Lakini leo nataka nizungumzie tu kwamba pete yenye mafanikio. Pete yenye mafanikio, utakuta watu wengi sana wanavaa pete, kwa mfano kama hii ya kwangu, unamkuta mtu mwingine amevaa. Lakini pia hizi pete ziko za aina tofauti tofauti. Lakini leo nitajaribu kugusia katika pande tofauti tofauti cha msingi zaidi ili uweze kujifunza kuhusiana na pete yenye mafanikio. Lakini kwa nini mpaka mtu anafikia kiwango cha kuvaa pete ya mafanikio? Mtu anafikia kiwango cha kuvaa pete ya mafanikio kwa sababu ya maisha yake namna yalivyo. Kwa mfano, mtu anaweza kuwa ni msomi mkubwa hapa duniani, lakini ana elimu yake nzuri, anatafuta ajira na hapati ile ajira. Lakini pia vile vile unaweza kukuta mtu ni mfanyabiashara, anafanya shughuli zake za biashara, kila siku anahangaika huku na kule, anaingia mikopo mikubwa kibiashara, lakini bado anashindwa kupata mafanikio kwa sababu anashindwa kuelewa kwamba ni kitu gani ambacho kinasababisha mpaka asipate maendeleo. Na kingine pia vile vile unaweza kumkuta mtu mwingine anapata mafanikio mazuri kabisa, lakini watu kila siku wanamnyang'anya, yani maana yake anaibiwa. Lakini pia vile vile kuna mambo mengine mengi sana ya msingi, lakini kuna jambo lingine kubwa sana ambalo nitakuelezea mtazamaji, ni kwamba unaweza ukamkuta mtu mwingine, sawa, anapenda kweli kuvaa hizo pete, lakini anashindwa kuelewa kwamba hiyo pete anaweza kaipata sehemu gani. Lakini pia vile vile mtu anajiuliza anaweza kavaa pete ya aina gani. Unajua, unapozungumzia pete maana yake unazungumzia nyota ya mwanadamu hapa duniani. Unajua sisi binadamu na viumbe vyote vilivyoko hapa duniani vyote vimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Na binadamu sisi tunaishi kwa ajili ya kuwasiliana na wale viumbe wengine ambao wanazungumza na sisi, lakini wengine ambao hawawezi kuzungumza. Chukulia kwa mfano, mtu anaweza kujiuliza jiwe kweli ni kiumbe au sio kiumbe jiwe? Lakini jiwe unavyoliona ni kubwa au mlima unapoona ni mkubwa, maana yake kile ni kiumbe hai. Na ndio maana hata unapojaribu kuangalia pete, mtu anapoitumia maana yake anakuwa anatumia pete lile ni jiwe. Lakini jiwe lile maana yake inaweza kuwa ni dhahabu, inaweza kuwa ni almasi au inaweza kuwa ni fedha. Lakini kwa nini mtu mwingine labda pengine anaweza kuwa na pete hiyo ya mafanikio lakini bado anashindwa kupata mafanikio? Mtu anashindwa kupata mafanikio kwa sababu hiyo pete yawezekana labda ameamua kuvaa mwenyewe kama fashion. Lakini pia vile vile inawezekana huyu mtu amevaa hii pete kwa sababu labda pengine kaenda kwa mtaalamu yoyote akamweleza, bwana wewe una jini. Sawa, una jini labda ambaye huyu jini inabidi uvae pete ya dhahabu, huyu jini atakuacha, atakupa mafanikio na nini. Na mtu akaenda akavaa kweli ile pete lakini bado isilete maendeleo vile vile. Na kingine pia vile vile unaweza kumkuta mtu akapewa pete ya namna hiyo, akaambiwa hii pete ina mafanikio makubwa sana, au akavalishwa hata bangili kwenye mkono, akaambiwa kabisa kwamba hii bangili itakusaidia kwa sababu wewe asili yenu nyumbani kwenu mna asili ya mizimu. Kwa hiyo mizimu yako wewe ndio inaotaka uvae pete au uvae hii bangili ya kwenye mkono. Na mtu akatekeleza vile, lakini bado maisha anashindwa kuendelea kama jinsi anavyotaka yeye. Lakini labda niseme ni kwa sababu gani? Unajua hapa duniani tunasema kuna watabiri na kuna manabii. Unapozungumzia mtabiri na nabii ni vitu viwili tofauti. Ukizungumzia nabii maana yake ni yule ambaye anayeweza kutabiri, anayeweza kutoa maono kulingana na zile ndoto zake anazooteshwa. Lakini ukizungumzia mtabiri sasa, maana yake unazungumzia yule mtu anaweza kukuelekeza shida yako au tatizo lako ni nini. Kwa mfano wewe una matatizo hapo ulipo kimaisha, na unaweza ukaniona mimi hapo unavyoniona ukasema bwana mimi nataka niende kwa mjukuu niende kanisaidie. Na ukaja kwangu ukanieleza bwana mimi na shida 1 2 3, alafu mimi nitajaribu kuangalia Tatizo lako liko katika mfumo gani, lakini mwisho wa siku nitakuelekeza vitu vya kufanya ili kuhakikisha maisha yako, kile malengo yako unayoyataka wewe, ukafanikisha lile unalotaka. Lakini duniani hapa kila watu wengi sana wanapoteza imani na manabii pamoja na watabiri. Kwa nini wanapoteza imani na manabii pamoja na matabiri na watabiri? Ni kwa sababu moja tu ya msingi, kwamba mtu anaweza akamfanyia mtu utabiri na akampatia 100% kwamba hiki kitu utafanikiwa, lakini mtu anakwenda baadaye anashindwa kufanikiwa. Lakini mimi nataka niwakumbushe watu, au nikukumbushe wewe mtazamaji unayeniangalia. Mimi niseme tu kwamba zamani mababu zetu walikuwa na tabia, ukiwa na safari unakwenda kupiga ramli. Sawa, unapiga ramli, unataka kuangalia safari yako ili uende wapi. Na katika zile ramli kulikuwa na vitu tofauti tofauti. Lakini kweli kuna wengine ambao walikuwa wanaelezwa ukweli na kuna wengine walikuwa wanaambiwa hivyo vitu havikamiliki. Lakini ulimwengu wa sasa ni kwamba watu wameshabadilika kulingana na utandawazi jinsi ulivyo. Kwa sasa hivi watu wengi sana wamepoteza ile imani kwa manabii na watabiri pia vile vile, na watu wengine ambao hasa wanaoendesha huduma za imani kwa ajili ya kuwasaidia watu kupata mafanikio yao hapa duniani. Kwa nini wamepoteza? Ni kwamba vile wanavyoelezwa vinakuwa haviko sawa. Lakini sasa mimi leo nataka tukae pamoja mimi na wewe, afu nisikilize vizuri, nikuelekeze kwamba kama unahitaji pete yenye mafanikio unatakiwa utumie pete ya aina gani. Kwa sababu hizi pete mwanzo nilisema zinavaliwa kulingana na nyota ya mtu. Nyota ya binadamu kawaida huwa tunaangalia tarehe ya kuzaliwa, mwaka wake wa kuzaliwa, lakini pia vile vile na matabaka ya ukoo wake jinsi ulivyo. Na pete hizi si watu wote ambao wanavaa pete kwamba lazima hiyo pete iwe ni ya dhahabu au ni fedha, au inaweza kuwa ni pete ambayo labda ni ya chuma. Inaweza kuwa hata ni pete ya mti, lakini ule mti inategemea kwamba umetengenezwa katika mfumo gani. Unajua watu wengi sana hapa duniani kuna vitu vingi sana wanapenda kuwa wanafikiria kwa kutumia psychology za kwao. Yaani mtu anaweza akakaa akafikiria, sawa, kwamba yawezekana mimi kwa kuwa huwa na tabia ya kuota ndoto nimevaa pete, basi na yeye anakurupuka na kwenda kununua pete. Kumbe yawezekana anapoota ndoto amevalishwa pete au amevaa pete na inamletea mafanikio, ile ndoto ikawa haijamuelekeza kwamba anatakiwa aende akanunue kweli ile pete iweze kumsaidia. Badala yake ile ndoto ikawa iko kinyume. Sasa jifikirie wewe hapo, ni mara ya ngapi umeshaikuota umekamata pesa na mpaka leo pesa huna? Jifikirie hapo wewe ulipo, ni mara ngapi unaota unaendesha gari lakini mpaka leo gari hujapata? Jifikirie hapo ulipo mpaka sasa. Kwa mfano unaweza kuwa wewe labda pengine mfanya biashara, unaota siku zote labda pengine biashara yako imeongezeka kwa kiwango kikubwa sana, lakini bado inashindwa kuongezeka. Kwa sababu gani? Kibaya zaidi ambacho watu wanachokifanya au wewe mtazamaji unachokifanya, unachokosea, ni kwamba unataka kufatisha ile hisia zako wewe za ubongo, saikolojia, unataka kufatisha hivyo, alafu baadaye unajikuta siku zote unafeli. Lakini mimi nitakusaidia jambo moja sana la msingi. Ukitaka siku zote kupata mafanikio, ni lazima uwe na mtu mwenye uwezo wa kuwa na maono ya kuona. Na maono ya kuona ni vipi? Mtu anaweza kuwa maono yake haoni kwa kutumia macho, lakini anaona kwa kutumia ubongo. Lakini pia vile vile tunasema hapa duniani watu wengi wako ambao wamepewa kipaji na Mungu na Mwenyezi Mungu ili kwa ajili ya kuwasaidia watu hapa duniani. Na hapa duniani tunasema nini? Si watu wote ambao kwamba lazima utakapokwenda kwake anakuwa na uwezo wa kukusaidia. Kuna wengine atakwambia nitakusaidia, lakini nguvu yake ikawa ni ndogo. Lakini sasa mimi natoa pete ya mafanikio. Lakini pete hii ya mafanikio masharti yake sio lazima uambie kwamba uende ukalale kwenye kaburi, au sio lazima hiyo pete uambie toa kafara ya mtu, sio lazima uambie kwamba hii pete inatakiwa sijui uende ukafanye kitu chochote kile ambacho una uwezo nacho. Hapana. Pete hii ya mafanikio namna tunavyoifanya kumtolea, kumpa mtu, mara nyingi sana ni kwamba yule mtu kwanza anaandaliwa kinyota. Anaandaliwa kinyota kivipi? Ni kwamba wewe unakuja kwangu na unieleza shida zako, na baada ya kunieleza shida zako, kama unahitaji pete, sawa, kama unahitaji pete utanieleza mimi shida zangu za kidunia ziko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.